Wananchi wa kata ya Kaloleni jijini Arusha wamelalamikia kwa kiasi kikubwa huduma zinazotolewa na Mamlaka ya maji Arusha Awusa, wengi wakikosa imani na bili za maji wanazoandikiwa kulipa na mamlaka hiyo, wakiona kwamba sio halisi na wamebambikiwa. Swala la maji kuwa na chumvi, kukatika mara kwa mara na ukosefu wa maji kwenye baadhi ya maeneo ni vitu vilivyoibuliwa mbele ya mkutano wa mstahiki Meya wa jiji la Arusha Maximilian Iraghe katika kata hiyo ya Kaloleni iliyopo mjini kabisa, ambapo yeye ni diwani wa kata hiyo.
Asante. Haya, okay. Mimi naishi na wapangaji watatu vijana, hakuna alooa, lakini bili ni kubwa, 75,000 kwa mwezi. Na nalipa almost hela yote ni mimi ndo nalipa. Nitawaambia nini wale mabrother men?
Swali gani sasa?
Okay,
Tuambie nini?
nimepambana, wamekuja vijana wale wa idara ya maji wanatoa mita nje. Kwa hiyo wakaomba mahali pa kuweka mizigo yao, nikawekea spare zao, nikawahifadhia spare zao, wakawa pale nyumbani. Wanakuja pale asubuhi, wanavalisha nguo zao, wanabeba spare zao, spana zao za kupeleka. Jioni wanakuja wanaoga, na wasaidia wanaoga bafuni, wanabadilisha nguo, wanaenda nyumbani. Nikawa nalalamikia bili yangu kubwa sana, angalieni hii nyumba. Wakasema sawa bibi, tutakusaidia. At the end of the day, mwisho wa siku wakanisaidia kweli, wakaambia fundi wao, akanibadilishia mita pale nje. Ikawa bili inakuja 17,000 kwa mwezi badala ya 75, 83. Miezi miwili, 17, 17. Exupa, unamjua Exupa? Unamjua? Kwa nini 17? Kwa nini 17? Why? Yule mama anaitwa Eva, mama mtu mzima, alikuwa anamsema kaka. Sawa? Akaja Eva akafunga. Sio kukata, akafunga. Miezi minne. Imekuja bili inadaiwa 700,000. Hii hapa kwenye simu. Hii hapa kwenye simu na kuonesha sasa hivi kama nasema uongo. Naweza nikafa mimi mtu mzima. Stress hizo mimi nitatoa wapi 700,000?
Bwana maji, kuna maji yanayokuja.
Alafu wakanikatia hivyo ujue, wakanikatia. Basi mimi nikwambia nafanya
Wazee, anayetoa nafasi ya kuuliza maswali ni mimi. Naona mnamnyoshea kijana.
nimeisha nenda mpaka huko EWURA huko.
Nyosha.
Umeona? Mpaka EWURA nimeenda huko. Nimekwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Sasa nimeamuaje? Nimeshalipa lakini ujue hapo. Namshtakia Mungu sasa. Sasa kazi yangu kumshtakia Mungu, sio mtu mwingine yoyote. Asante.
Naamini amekusikia vizuri. Wote mtaongea hapa. Eh? Imetoka maiki huko au? Wanauliza pale itakuja hapo. Haya, wapi hao hapo? Alafu ije hapo. Utaongea, usiogope. Wewe nyosha mkono utaongea.
Sasa leo aliyosafiri unakuja unaambiwa mama, hii bili utalipa. Nasema mimi sijatumia maji mengi hivi. Sasa hata hao wanakuja kusoma mita au wanaokuja kutupea tuseme ni bili, kusema ukweli hawana kauli nzuri, kauli zao ni chafu. Unamwambia mtu anakuja kusoma bili au bili kija kwenye simu, unasema jamani tusaidiane 1 2 3, anakuambia njoo idara ya maji. Ukifika idara ya maji unapigwa danadana na lazima bili hiyo ulipe, vinginevyo wanakuja wanakata maji.
Kiukweli kabisa tunapata shida kubwa. Kiongozi wa maji tusikize vizuri. Tunapata tabu sana ya maji. Kwa sababu maji kukatika siku 4 au siku 5, alafu una run biashara ambayo unahudumia watu, alafu wakati ule maji hamna, ni mateso ya namna yake. Kiuhalisia kabisa, ningependa hata tumalize, lakini maji, hebu kama kuna changamoto, hata kama kuna utaratibu ambao mtauanzisha, hebu fanyeni maji tuyapate.
Ni kwamba maji sasa hivi wakija kusoma mita wanakuletea bili ambayo pia ni ya chini. Unaweza ukaambiwa bili yako ni shilingi 14,000. Ukiuliza kwa nini na sio ya kawaida, anakwambia ndio bili hiyo hiyo, mwezi unaofuata tena hivyo kama miezi miwili. Baada ya hapo unaambiwa hiyo miezi miwili hujalipa bili, uliolipa ni maji taka. Sasa tunauliza bili iko wapi? Oh, nani mtandao hausomi. Baadaye watakuletea bili wamelimbikiza bili kubwa.
Wanasema uliolipa ni maji taka. Kwa nini wasikupe bili yote? Wakupe pia ya maji taka, wakwambie bili ndio hiyo hiyo, alafu baadaye ndio wanakuletea tena bili kamili.
Na chumvi na kukatika katika maji kila saa, leo yapo, kesho hayapo. Tunaomba mfanyie kazi.
Mtaalamu kutoka Mamlaka ya maji Arusha alipata wasaa wa kujibu changamoto na kero zilizoibuliwa na wananchi katika mkutano huo.
Maji karibu sasa.
Asante Mheshimiwa.
Lakini inaweza ikatokea upande wetu mamlaka ya maji kuna changamoto ya usomaji au kuna changamoto kubwa ya mvujo uliofanyika ndani ya ile chemba ambayo tunasema ni mbele ya mita, lakini mteja hana uwezo, mheshimiwa, wa kuweza kutatua changamoto ile. Basi ukifika ukitoa lalamiko lako, inachukuliwa ile lalamiko linaenda kufanyiwa kazi. Changamoto inayotokea ni kwamba madeni yale yanapokuwa yamefika kufutwa, kuna taratibu za kufuta yale madeni. Kwa hiyo unakuwa haupati madhara na lile deni, lakini tatizo lako linakuwa tayari limeanza kufanyiwa kazi kwamba madeni yafutwe ili tukufutie lile deni. Lakini kuna swali lingine pia liliulizwa, tofauti ya tunatakiwa tupate kujua kwamba ile bili ya maji safi na maji taka tofauti yake au inapatikanaje. Bili ya maji taka ni 80% ya maji safi, kwamba ile 80% inapigwa ya maji safi uliyotumia, basi ndio tunapata bili ya maji taka. Na swali lilikuja kwamba kwa nini inakuja tofauti na kwa nini haiji kwa pamoja. Niombe radhi kwa usumbufu huo uliojitokeza, lakini lengo na inavyotakiwa kuwepo ni zile bili zote zije kwa pamoja. Pale awali zilikuwa zinakuja kwenye makaratasi na zinaelezea asilimia hii ni maji safi na asilimia hii ni maji taka. Lakini kwa niaba ya ofisi nimepokea, kuna mengine Mheshimiwa Mstahiki Meya tunayapokea, ni maoni ya wananchi, tunatakiwa tuyafanyie kazi. Kwa hilo nimelipokea, linakwenda kufanyiwa kazi. Nimepokea kama changamoto kutoka kwa wasomaji wetu, wengine wametajwa hadi kwa majina yao. Niseme nimelipokea, ni kama eneo la kufanyia kazi. Ninavyojua kanuni za mtumishi wa umma ni kufanya kazi kwa uadilifu na kumheshimu mteja ili tuweze kutimiza malengo. Kama kuna namna ambavyo wamekuja katika majumba yetu wakatumia lugha ambayo haikuwa sahihi, kwa niaba ya mamlaka ya kwetu, mamlaka ya maji, naomba mtuwie radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. Nimelipokea kama eneo la changamoto, tutaenda kukumbushana zile kanuni na taratibu ili tuweze kuhudumia vyema. Lakini kuna changamoto ya mita 200, naomba pia niseme Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni changamoto ambayo iko ofisini na nimeipokea pia kwa uzito. Naomba nitoe ahadi kwa wale watu ambao ni wa mita 200. Kuanzia Jumatatu nitafika site pamoja na watu wa eneo lile asubuhi kuona kwamba changamoto hiyo tunaitatuaje. Kama mama pale ameelezea kwamba kuna wanaopata maji na ambao hawapati maji.
Mimi nashukuru sana, niwashukuru sana kwanza kwa kikao hiki kizuri. Mafanikio ya kikao hiki ni kwa sababu nyinyi mmekuja, kwa sababu msingekuja nyie tusingekuwa na mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo nashukuru sana. Niwaahidi kwamba vikao kama hivi sasa vitakuwa vikao endelevu. Tutafanya vikao kama hivi kila baada ya mwezi pengine au miezi miwili. Lengo ni kwamba tuelimishane, tuhabarishane, tujulishane kinachojiri katika kata yetu ya Kaloleni.
Baada ya mkutano huo, mstahiki Meya Maximilian Iraghe aliahidi kuendelea kufuatilia utatuzi wa kero zilizoibuliwa na wananchi katika mkutano huo.
Waandishi wa habari, leo nimekuwa na mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Kaloleni, wananchi wenzangu wa kata ya Kaloleni, ambako mimi ni diwani wa kata ya Kaloleni. Nimefurahi kwa namna ambavyo waliibua kero mbalimbali. Kero kubwa ilikuwa ya maji, lakini kero kingine kubwa ilikuwa kero ya kelele zile zinazotokana na mziki kwenye mabaa yetu. Na bahati nzuri nilijiandaa kuja na wataalamu. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa AUSA, tulikuwa na watu wa NEMC, tulikuwa na TAKUKURU ambao nao walikuwa na kero yao. Kwa hiyo kwa ujumla kikao kimefanikiwa sana, na mimi kama diwani wao nimeamua kwamba nitafuatilia. Wataalamu walijibu vizuri, lakini sasa utekelezaji wa majibu hayo bado ni dhana endelevu. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja na wataalamu wote waliohusika mahali hapa ili kwamba tuweze kutatua kero hizo. AUSA wao wana changamoto ya mabomba kupasuka, lakini wamesema maji pia yana chumvi, na hii kero nimeisikia sio hapa tu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nafikiri AUSA walichukua hilo, walifanyia kazi, na la mabomba kupasuka ninajua ni kwa ajili ya ule mradi mkubwa sana wa maji wa shilingi bilioni 550 na Na 20 ambao Mama Samia aliuleta. Sasa unajua kila neema inakuja na changamoto zake. Mabomba yaliyoungwa kwenye ule mradi mengine ni mapya, mengine ni ya zamani. Nafikiri yale ya zamani kidogo kwa ajili ya uchakavu yanapasuka. Kwa hiyo nimeongea pia na mkurugenzi wa Awusa, wanaifanyia kazi na mimi naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini kuhusu kelele zile zinazotokana na mziki kwenye pabu zile za mziki, lakini pia kwenye nyumba za ibada, alilisemea vizuri sana yule mkurugenzi wa NEMC Bwana Nzali kwamba ana jambo na wahusika wote, watu wa mapabu ya pombe, lakini pia na mabaa mbalimbali pamoja na viongozi wa makanisa ambayo yametajwa kwenye kuhusika na kelele hizo. Kwa hiyo kwa ujumla mkutano ulikuwa wa mafanikio makubwa sana, na binafsi kama meya sasa ningetamani tufanye mkutano kama huu kwa ajili ya wilaya nzima, kwa sababu inavyoonekana kuna kero mbalimbali ambazo pengine hatuzijui, lakini tukikaa wote kwa pamoja kama madiwani nafikiri tunaweza tukalifanikisha hilo. Lakini nafikiri ni vyema pia sasa kila diwani kwenye kata yake aweze kufanya mkutano wa namna hii ili wananchi waweze kutoa kero zao na majibu na au majawabu yapatikane, kwa sababu mwisho wa yote viongozi wamechaguliwa na wananchi ili kutatua kero zao. Sasa mimi nimeanza hapa Kaloleni, mimi ninaamini kwamba wengine wote watafuata kwenye kata zao mbalimbali, na siku moja tutafanikiwa kuita mkutano wa wilaya nzima ambako wale watakaokuja watakuja na kero zao na tutazitatua kwa namna tutakavyoweza. Lakini mimi nitoe rai pia kwa wataalamu mbalimbali ambao wako katika jiji letu. Kuna AUSA, kuna TARURA, kuna TANESCO na mambo ya katika umeme, lakini na wengine wengi hebu waangalie kwamba wananchi wanapolalamika, wananchi hawa ndio pia ni chanzo cha wao kupata mishahara. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri watoke maofisini sasa waende kwenye mitaa ambako wanaishi wananchi ili waweze kuwatatulia kero zao, kwa sababu wananchi wakiweza kutatulia kero zao basi maisha yanaendelea kwa ujumla wake. Na niwashukuru na waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.